Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kile kitabu cha Waefeso sura 6 na ule mstari wa 13 anasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kutimiza hayo kusimama. Mkiisha kutimiza hayo kusimama. Nachotaka nizungumze ni hiki. Kuna watu wengi ambao wamepambana kwenye vita za kiroho na wameshinda, lakini hawajaweza tena kusimama kwenye nafasi zao. Na Biblia inasema, my people perish because of lack of knowledge. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kuna watu wengi wanasema mimi najua kupambana vita za kiroho, lakini kuna watu wengi hatuna ufahamu wa kutosha juu ya vita za kiroho. Sasa adui anapopambana na wewe, cha kwanza anachokitafuta ni kukuondoa kwenye nafasi yako. Na katika haya maisha, chochote unachofanya ni kwa sababu ya nafasi Mungu amekupa. Na ukisoma habari za Yeremia, Mungu alimwambia Yeremia, kabla sijakuumba nilikupa nafasi, nilikuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa ili uweze kufanya huo unabii, lazima usimame kwenye hiyo nafasi kama nabii. Na ukisoma pia habari za Adam na Eva, Mungu walipotenda dhambi, Mungu aliwauliza, Adam uko wapi? Adam uko wapi? Manake adui aliwaondoa kwenye position. Na kuna watu wengi ambao tunatembea na tunaishi, lakini adui amesha kuondoa kwenye nafasi yako ambayo Mungu alikupa. Na adui anapokupiga vita, unapokutana na upinzani kwenye maisha, kwenye unachofanya, adui anacholinda ni nafasi yako. Na mimi nakuombea mwaka huu Mungu akurudishie nafasi yako ambayo adui aliichukua kwenye ulimwengu wa roho. Ninakuombea Mungu akusaidie vita yoyote iliyoinuka kwenye maisha yako. Mungu akusaidie uweze kushinda hiyo vita, lakini pia uweze kusimama kwenye nafasi yako. 2022 ninasimama tena. Na